Nyau bana.
Haya, welcome to Squad Flexx. Sisi ndo Squad Flexx hapa.
Yeah, Squad Flexx.
I'm your boy Brayo Falcao na hapa niko na boy wangu wa nguvu
Itwa An Bry ama Brayo ama Brian. Zote ni zangu.
ama Brian.
Zote ni zangu.
Anaitangwa Brian, si Brian.
Yeah.
Yeah, so welcome to our YouTube channel. Manze, make sure umesubscribe before hata uanze kuwatch hii video. Then view hizo videos zingine ziko hapo, ni juu ama ni chini? Chini ama juu?
Ziko kwote, ziko kwote, ziko kwote.
Angalia tu hapo Squad Flexx, kuna video zingine tumepost post.
Yeah.
Support muhimu manze. Haya, so welcome. Leo tuna discuss manze Facebook comments. Unajuanga Facebook comments? Manze wewe na akili yako yote hadi umefikiria nini caption hadi kichwa inauma. Eh? Kichwa hadi inakuuma juu ile caption umeweka pale ya ngoso.
Eh, pia ngoso.
Alafu mzee amekuja amekukomentia ati weza. Manze mi nita reply aje weza? Hata ili ule mtu angecomment we, mi nikuje nimalizie za.
Okay. Unajua hiyo weza by the way, page inaweza. Sasa anakuambia ama anakuuliza. Unajua by the way, unajua comments zingine pia ukiandika unafaa ujue unaandika nini.
Bana.
Unafaa ukuwe keen vitu unaandika kwa comments. Si ati kila picha unaandika weza ama post yoyote. Ama ni watu wa free Facebook unajua.
Alafu watu wengine ni hawa kucomment na emoji manze.
Oh,
Manze mtu amekuwekea hapo emoji ya moto. Like what the fuck? Nafaa nifanye nini?
okay.
Niweke hapo emoji ya kiberiti ama ya maji?
Shida si hadi si emoji ya moto. Emoji ya moto si mbaya.
Sasa inamaanisha nini? Wewe inamaanisha nini?
Okay, mi kwangu naona for example umepost pic amekuwekea emoji ya moto, inamaanisha hiyo pic iko lit, yani inachoma, yani pia picha iko fiti. Ah, iko fiti.
Alafu unapatanga kuna different inalingananga, by the comments zinalingananga na ule nani ana comment.
Yeah.
Juu unapata kuna mse, kuna hawa mama huru, hawa huko ghetto. Alafu sasa kuna mayo sasa hawa ma cool kids, ma rich kid.
Mm.
Hawa ma rich kid hawa wanajitanga wanakonga wameandika hizi majina zao na tu staff twingine huku juu juu. Alafu wanajitanga sijui angaa Nairobi West, angaa sijui Kido, angaa Nika, sijui whatever.
Ah, ni wengi.
Alafu sasa kuna hawa wetu wa hapa mtaani tunawajua hawa wanajitangaje.
Hey, kuna mguu ya punda, kuna bei ya unga au
Kuna nini? Kuna jacket ya mchawi.
yani wanakuanga wengi pia wao.
Supu ya ugali. Maana pia sasa inalingana. Sasa kama mtu supu ya ugali amekuja hapa amekukomentia ati Morio.
Morio.
Manze, wewe umezoea comment wa bro man, unarudisha bro. Mtu amekomentia Morio, ana expect una reply Morio, Morio pia ama Morio. As in, una expecting mtu ani reply nini sasa?
Shida ni nini? Shida ni venye mtu anakuanga maybe ako na haraka, maybe anataka tu kupitia sina at least. Yani aone tu, yani aone tu amecomment.
Aone tu amecomment. So hawa si manze mna nini? Mna comment ya watu, comment kitu mtu anaweza reply man.
Yeah.
Si comment tu kila kitu. Alafu kumekuwa na hii story imeleta joto sana kwa tuseme ni kama mayouth wa Kenya for now. Kuna relationship, huyu ni wewe na dem yako hapa kwa relationship, alafu kuna bestie.
Yeah. Eh.
Buda, hii story ni ngori.
Kwanza hapo kwa bestie.
Huyu ni dem yako, buda wewe ni wewe boy wake. Alafu sasa ako na bestie. Sasa mimi ni bestie wa dem yako. Buda, according to the community view, wanaonanga wewe ni boy wake, alafu sasa mimi ndio bwana yake.
Sasa bro, acha kujichanganya. Acha nikwambie. Kwa relationship hakunanga hakuna mtu unaweza ita bestie na lover. Maybe huyu lover wako, maybe anajua unampenda.
But then nilisikia wakisema ati bestie, ati kama unaitwa bestie na dem, wewe ujue wewe ni boy wake, ni vile bado hujaomoka.
Maybe ni ukweli, unajua
Ati ni vile bado hujaomoka.
maybe hata huyu demu yako hata nikawa unamcheza. Unajua hakuna venye mnaweza kuwa close sana na demu mwingine na huyu mwingine pia atasikia vibaya, unaona?
Lakini pia according to my view, manze bestie pia ni dem tu ule dem, yani ni dem, yes ni best yako, lakini you can never date her. Like dem umelelewa na yeye, example Place moja.
Lakini angoja ngoja.
Mumegrow na tulia, mumegrow na yeye kutoka mkiwa wa young manze.
Zi.
Udem huwezi muoa, huwezi mfanyia anything, ni best yako tu. Lakini unaweza bedhe unaweza lala hadi na udem kwa bed moja na hakuna kitu utamfanyia.
Lakini okay, wacha ngoja, acha nikwambie. Si unajua hiyo nini yenu, hiyo friendship yenu itakuwa imevuka sasa hadi relationship. Sasa hapo itakuwa imevuka kabisa.
Hakuna. Buda, ushai date dem mumeishi na yeye?
Sijai date lakini from experience, unajua experience pia nimechekia wasee, nimechekia hadi nimecheki relationship mingi zikivunjika juu ya hii kitu.
Si unacheki? Buda, experience gani? Hakuna manze. Eh, kuvunjika juu manze hapa kuna bestie na kuna bae. So bestie akiwa na tuseme huyu dem sasa ako na bestie na ako na bae, akiwa na shida most of the times anakimbilianga bestie.
Alafu unajua pia ngoja.
Na bestie by the way pia ni right hand wa bae.
Hapana, unajua tena kulingana venye una conduct nani, una conduct huyo besti wako, yani venye mnapatana na yeye, venye mnabonga, yani ina matter pia.
Eh. Nani? How? Buda, mi by the way, acha tumalize hii kitu. According to me, mi bestie ni mzuri sana juu ka okay, hakuna cha kusema kama mimi, si ndio?
Ah.
Okay, ubestie ni mzuri sana juu ni kumaanisha ule dem wewe mwenyewe huwezi mdate na hakuna kitu unaweza mfanyia, lakini mnaweza kuwa tu mabeste wazuri. Yaani ule dem mnaweza saidiana, yani kama mashida unacheki buda.
Zi.
Vitu mingi, lakini si vitu zenye zinaweza vuka boda ya be.
Zi.
Kenye inafanyanga mabe wanasikia vibaya.
Acha nikwambie, unaona hiyo kusaidiana pia inaweza influence huyo dem mwenye anakusaidia aone ni kama anakusaidia bure.
Tulia.
Lazima pia anataka umnini, at least umreward.
Hakuna story za reward kwa mabesti. Unless ikuwe ni hiyo bestie ya hii fake fake.
Oh.
Kuna ubesti original na kuna ubesti fake. Buda, mi nimemaliza hiyo story. Mi sifanyi hiyo story tena.
Ah, easy.
Mi I support ubesti fully 100%.
Sawa. Okay, mi nishakubali lakini hiyo story hapana. Mi hiyo story zi. Hakuna venye mnaweza kwa best na nani na lover pamoja.
Ah, safi buda, tumalize hiyo segment.
Ah, zi.
So next tutacheza game manze, ni kama game jo. Hii ni moto, moto buda, moto juu ya pasi. Pasi. So buda, kuna truth or dare. Unajua truth or dare, si ndio?
Truth or dare najua lakini si hivyo sana. Yaani naisikianga tu.
So tutacheza truth or dare na round mbili, si ndio?
Aha.
Na each round it's either uchague truth, na kuchagua truth round ya kwanza, round ya pili utachagua dare. So lazima utacheza truth na ucheze dare. Hizi round mbili.
Okay, ni sawa, sawa.
So buda, ni kuanzia ama?
Ngoja kwanza hebu kwanza nielezee kiasi hii truth or dare venye inacheza.
Buda, tunacheza round mbili.
Unajua
As in mean
yes naelewa inacheza, lakini hebu niambie venye kwanza inakuanga. Najua
truth, ukisema nikikuuliza TOD, wewe utasema T ama D. D ni dare, T ni truth. Ukisema truth na kuuliza swali unajibu. Unajibu venye, yani ukweli mtupu. Ukweli hauna nguo yani.
Sawa, sawa, sawa.
Alafu dare nitakwambia ufanye tu kitu tu hapa, kitu tu funny funny, kitu tu wewe utafanya, lazima utafanya buda. Safi.
Tajaribu, tajaribu.
Umeelewa?
Nitajaribu.
So tuanze.
Tuanze.
Uko ready?
Mimi niko ready.
TOD.
Ah, T.
T. T. Buda.
Niambie.
Ongea tu ukweli kabisa kabisa. Unaona wewe ukijiangalia kwa maisha yako, uko na mangoko wangapi wenye wanakuitanga babe kwa maisha kwa stinje, yani hadi uko na mabe wangapi? Hadi maside chick wote ukihesabu ni wangapi? Lazima watu wajue wanachezwa hapa nje.
Mi bro, hapo umechoma hapo eh.
Lazima watu wajue wanachezwa. Z T. Umechagua T, ni mimi nimekuchagulia?
Lakini hapo umenichomea bana.
Buda jibu, buda jibu.
Utafanya niachwe.
Azi buda.
Sa madem seme wenye mimi nakumbuka ni kama watano hivi. Unaona
Urea nani gaye niseme.
bro umechoma.
Imeisha.
Eh.
Wewe umeachwa.
Najua leo sasa skuli za hapa home. Nimeshaachwa.
Buda, hauna bahati manzi, eh?
Akaacha basi nikuulize TOD.
TOD D.
D. Okay, dare. Jilambe mapua.
Buda, hizi ni gani?
Jilambe mapua. Jilambe tu hapo tu chini. Iguze iguze tu mate, iguze tu mate.
Buda manzi, haiwezekani.
Ya, iguze tu mate.
Buda, haiwezekani manzi. Hizi ni gani? Hizi ni mchezo za watoto wa special buda.
Eh, bro. Wataka kujing'oa ulimi.
Ah, buda, hiyo story zi.
Eh, bro. Bro umeshindwa.
Hiyo story zi. Hiyo story zi. Buda, hiyo story zi.
Eh, ngori.
TOD of which lazima uchague truth, si ndio? Ah, dare.
Umechagua dare basi.
Buda, si umekaa hapo na kanyau. Hebu kainue.
Hey bro.
Azi buda we dea, inua kanyau.
Hey bro, najua nyau.
Buda mbio mbio, inua nyau manze.
Hey bro. Sikuyo shikeni.
Buda inua. Inua hii pussy buda ndo hii. Buda. Kiss hiyo pussy manze.
Hey bro. Haita ni gwara bro.
Azi hakuna manze, kiss hiyo pussy. Si pia mimi nimefanya dare yako.
Hey, mazee itabidi.
Buda unaficha nini?
Ah.
Buda kiss hiyo pussy manze.
Hey bro.
Buda mzee amekiss pussy hapa manze.
Utafanya niachwe leo bana. Sasa bro, utafanya niachwe bana.
First thing, mzee anacheza mademu watano, then ana kiss pussy manze. Na who does that? Who does that?
Ah, sasa yeah, bro.
Who the fuck does that?
Bro, leo sasa sina bahati. Leo sasa utafanya nimeachwa.
Mimi ilikuwa yangu ni truth, truth.
Acha basi nikuulize moja ya mwisho ya kumalizia. Shachagua truth.
Mm.
Niambie.
Mm.
Okay, saa hii uko na bestie na uko na dem, si ndio?
Eh.
Sasa kati ya mademu wawili na venye mimi okay, venye mimi my views siko na nango napenda mmoja na sasa sema ni mgani?
Eh. Azi, buda uliza swali hata kuexplain.
Nataka uniambie ni dem gani unapenda kati ya bestie na be.
Uliza swali. Katikati ya bestie na be.
Na aki usinidanganye.
Buda, hii swali ni reality, si ndio? Katikati ya bestie na be napenda nani?
Ah bro. Bro si
Sina wapenda wote, lakini sasa kuna be na kuna bestie.
azi.
Kuna cheki buda, kuna upendo ya bestie na upendo ya be.
Okay, acha nikwambie kuna tofauti ya kulike na kulove.
So nataka kusema na like moja na love moja.
Sasa ndio sasa.
Buda hakuna, na hii by the way ni topic ya next time, ati love na like.
Si ndio? Si ndio?
Buda uko na baba na mama, si ndio?
Si ndio?
Unawapenda wote. Unataka kusema una like baba yako, unapenda mama yako.
Si ndio? Okay, I love them all. Ngoja nikuulize basi hadi wewe.
Mm.
Kuna sister yako na kuna arifu yako tu pale nje.
Mm. Mm.
Kati ya sister yako na arifu yako tu mwenye arifu yako tu dem, unapenda nani?
Si wote. Napenda sister yangu nampenda na cheki buda.
Acha kujikoroga.
Kuna mapenzi different manzi. Kuna mapenzi ya usista, ya ubrother, ya ubesti, na sasa ya ube na ya parent child manzi.
Ah. Sasa hapo sasa hiyo like na love ndio inagawanisha hizo vitu zote. Unaona?
Okay, sawa, ndio nikujibu swali yako rahisi. Mimi napenda wote. As in B, sikia, basi acha nipeane percentage basi.
Eh, sasa hapo umejing'ora. Eh, pena percentage.
Basi B nampenda, obvious huwezi penda dem kaso, si ndio? So B nampea kama ka 90, best nampea kama ka 80. Si unacheki? Kuna difference man, kuna range inatoshana hivi.
Na sasa umeanza nini process ya kuachwa? Hiyo kitu sasa hapo sasa.
Buda hakuna kuachwa, mi we B nampenda manze.
Aya ya be ushatokwa.
Paa sana. So till next time manze, tumemaliza hiyo segment man.
Jo.
Imekuwa cool, imekuwa poa. Ingia hapo YouTube manze, subscribe manze, share. That's all manze, tutakuwa too thankful. It's your boy Brayo Falcao hapa na
Kuna na hapa Yobi ama An Bri ama Brian ama.
buda umechangua, unaitwa Brian.